Na muhali gani mtazamaji wa FGA TV, karibu kwenye kipindi chako cha Sports Lab. Mimi ni Alfani Ali, karibu tuweze kuyajua yale ambayo yamejiri kwenye ligi ya wanawake daraja la kwanza ambayo inatarajiwa kuanza siku za usoni. Timu nyingi zimeanza kuwasili hapa kutia kambi kwenye shule ya Fountain Gate ambapo vilabu vingi vinakutana hapa na pia mashindano yataanzia hapa. Baadhi ya mechi zitachezwa kwenye uwanja huu hapa wa Fountain Gate Arena ambao unapatikana kwenye hii academy. Director ni Lista, karibu. Mambo vipi?
Poa poa.
Bana, kwa majina unaitwa nani na ni mchezaji wa timu gani?
Kwa majina naitwa Asenga Uchaguzi, ni mchezaji wa timu ya Alan Queens Sports Club ya Mpwapwa, lakini makazi yetu kwa sasa yako Kigamboni Mzimuni, Dar es Salaam.
Mimi naitwa Hawa Fadhil Hashim, natokea katika klabu ya Singida Warriors.
Na nyinyi ndio mnawakilisha Singida.
Yes.
Kwa majina naitwa Neema Aliko Mwakalinga aka CR7 kutoka jijini Mbeya, nachezea timu ya Icon Queens.
Naitwa Glory, ila almaarufu katika soka la Tanzania wananipata kama Jinana Jeiara.
Jinana JR.
Yap.
Jina langu naitwa Mikaela Ken Dafa, nachezea Coast Lady, timu iliyotoka Tanga.
Okay. Ya kuelekea kwenye ligi hii na mechi ambazo zinakuja hivi karibuni, wewe binafsi umejipangaje kuhakikisha kwamba unasaidia timu yako kupanda ligi kuu?
Kwa kweli nimejipanga vizuri sana na timu pia imejipanga vizuri sana. Na kwamba mimi nikijipanga vizuri sana haitoshi. Lazima wachezaji wote wa timu yetu tujipange vizuri. Kwa wote tuko vizuri, tumejiandaa vizuri kwa muda mrefu, tuko vizuri, ngangari kabisa, na kipindi hiki ni cha kwetu Alan Queens kupanda daraja.
Unajisikiaje kuwa katika mazingira haya ya Fountain Gate kuanzia miundombinu ya uwanja, unapoelekea kwenye hiyo ligi, unaonaje mtapata alama zote kwenye mzunguko huo wa ligi yenu?
Yeah, najua lazima tutapata alama zote kwa sababu tumejiandaa vizuri na uwanja tuliokuwa tunautumia sisi kwa mazoezi hauna tofauti na huu. Uwanja ni ule ule.
Okay.
Kwa sababu sio mara yetu ya kwanza, tulishashiriki mara ile ya kwanza, hii ni mara ya pili. Kwa hiyo mazingira kwa kweli na sehemu ambayo sisi tulipotoka kule, mazoezi yani hali ya hewa inakuwa tofauti kwa sababu kule ni joto kidogo na huku ni hali ya ubaridi na upepo.
Kwanza mimi najisikia furaha, alafu yani mandhari yake ilivyokaa imependeza kabisa. Na enjoy kabisa. Hata hiyo ligi itakavyoanza nipo tayari.
Nafurahi kufika mahali hapa kwa sababu malengo yangu nitegemea siku moja nije kucheza ligi daraja ya kwanza, kwa sababu nilianza ligi ya mkoa, pia nimepanda kuja kucheza ligi kuu, ligi daraja ya kwanza. Pia natamani nije nikafanikiwa kwenda hata timu za nje zaidi, hata South Africa, Kusini huko nikacheze mpira. Furaha yangu pia ni kuona viongozi wa TFF, Tanzania Football Federation, imefanikiwa kuandaa mashindano haya uwanja huu. Ni furaha kwetu sisi wasichana kwa sababu kwa mpira wa wanawake hapa Tanzania kwa sasa naona uko kipaumbele zaidi. Hivyo nategemea kwa Tanzania nzima pamoja na mkoa wangu Mbeya kuwakilisha vizuri mashindano haya.
Yeah.
Okay. Maandalizi kwako binafsi na kwa timu kwa ujumla hasa yako vipi?
Maandalizi ya kwangu mimi kama mimi kwa kweli, mimi ambacho yani nahitaji mimi kama mimi ni kwamba nisaidie timu yangu mimi katika yani perform vizuri, tuweze kushinda, umeona vitu kama hivyo. Na mimi kama mimi yani mimi nahitaji yani ni kuonekana, yani na mimi nataka nisogee timu ambazo zina uwezo mkubwa.
Kwa mashabiki na wapenzi wa soka wa Mpwapwa unawaahidi nini?
Kwanza kabisa wategemee mpira mzuri, mpira wa darasani, mpira wa uwanjani, lakini pia wategemee kuona Alan Queens Sports Club ikiwa inapanda daraja. Ndio kitu cha msingi sana, kupanda daraja.
Timu yangu kwanza kabisa inaitwa Feshi Academy, Feshi Queens. Feshi kama Feshi tumejiandaa kwa sababu almost tumekaa kama yani mwaka mmoja tukiwa pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho tumejipangia au tumepania kujipambania katika mashindano haya.
Okay.
Kila mchezaji ana ndoto na kila mchezaji anahitaji kuonesha kile ambacho alichokuwa anafanyia kazi ndani ya mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo tumepambana katika mazoezi, tuna imani katika mashindano atakayoanza kesho tarehe 22, basi Mungu atatusaidia, tutapambana na tutashinda.
Mimi nimejipanga vizuri. Sana sio peke yangu, timu nzima tumejipanga vizuri. Tuna uhakika kabisa lazima tuondoke na ushindi.
Kwa hiyo unawaambia nini wadau wa soka wa mkoa wa Singida?
Naambia wakae tayari kulipokea kombe muhimu, lazima tupande ligi kuu.
Msipopanda
We, lazima tupande kivyovyote kivyovyote, yani lazima tupande.
lazima uwe na cha kuambia bana, hatujapanda.
Hakuna, yani kupanda ni muhimu. Hicho ndio kitu ambacho tunajua na ndio tumejipanga kwa ajili ya mashindano.
Msipopanda daraja msimu huu labda itakuwaje? Maana changamoto timu ziko nyingi, hamziogopi?
Hatuogopi kitu chochote. Sisi ni Alan Queens. Lengo letu kuu ni kupanda daraja. Hatuogopi kitu chochote. Kwa sababu kabisa malengo yetu makuu, kwenye malengo makuu ya timu ya Alan Queens, moja, la kwanza na la msingi, kupanda daraja. Kucha kutwa tunapambana, tunang'ang'ana kila siku tupande daraja. Hata wimbo wetu unasema hivyo.
Kwa kweli sisi kujiandaa kwetu na fikra zetu zote, sisi hapa tumekuja kushiriki ligi na pia tuweze kushinda.
Kwa hiyo unawaahidi nini Wanatanga sasa?
Wanatanga kwa kweli tumewaahidi sisi kurudi na ushindi na tabasamu.
Okay, ni timu gani ambayo labda tangu mpo Tanga mnajinoa, maana nyinyi timu mnafahamiana. Timu gani ambayo kidogo inawatisha kidogo?
Timu mimi sijaona timu ya kututisha kabisa.
Au timu gani kibonde?
Sijajua.
Klabu gani ambayo kidogo na mkisikia inawatisha kidogo?
Tiger, Tiger kama Tiger.
Okay, basi poa, mimi nikutakie michezo mema mtakaanza hivi karibuni.
Shukrani sana.
Na hao ni baadhi ya wachezaji ambao wanashiriki ligi hii ya wanawake, ligi daraja la kwanza. Wameweza kuzungumza machache kuhusiana na kuelekea kwenye michezo hiyo ambayo itaanza siku ya Jumanne kwenye uwanja huu wa Fountain Gate Arena, lakini pia na uwanja wa Shell pia utakuwa unatumika kwenye ligi hii hapa ya wanawake. Wengi wamesema wamejiandaa vizuri na wengi wanasema wamependa mazingira ya Fountain Gate Academy kwa sababu miundombinu ya uwanja yako vizuri, na wao pia wamejipanga kuhakikisha kwamba kwa kila timu kwa walivyozungumza kwamba itakuwa katika nafasi nzuri na aidha kupanda ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Mimi ni Alfani Ali, hii ilikuwa ni Sports Lab na nyuma ya kamera ni Director Lista. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.